Maafisa nchini Somalia wanasema kwamba idadi ya watu waliokufa kutokana na mashambulizi mawili ya mabomu karibu na ikulu ya rais imefikia watu 30. Muhtar Daga Kade, mkuu wa mawasiliano katika eneo la Banadir, amesema watu wengine 54 wamejeruhiwa vibaya. Shambulizi la kwanza lililenga kizuizi cha ukaguzi na maafisa usalama karibu na jumba la maonyesho ya kitaifa, lango la nyuma la kuingilia ikulu ya rais, huku la pili likitokea katika sehemu ya karibu. Kundi la Al-Shabab limedai kuhusika na mashambulizi hayo. Umoja wa vyama vya wafanyakazi nchini Sudan umesema kwamba unapanga mgomo mkubwa wa wafanyakazi kote nchini utakaokwamisha shughuli zote za serikali. Madaktari na wafanyakazi wote wa hospitali wametangaza mgomo kuanzia hii leo, wakisema watashughulikia kesi za dharura pekee. Umoja wa vyama vya wafanyakazi umetoa wito kwa wafanyakazi wote wa Sudan kuendelea na maandamano barabarani kupinga utawala wa Rais Omar al-Bashir kutokana na uhaba wa chakula, mafuta na ongezeko la bei ya mkate. Uturuki imetuma wanajeshi wake kaskazini mwa Siria karibu na sehemu inayodhibitiwa na wapiganaji wa Kikurdi, wakati Ankara inatishia kufanya mashambulizi mapya dhidi yao. Hali hiyo inajiri baada ya Rais Donald Trump kutangaza Jumatano kwamba anaondoa wanajeshi wa Marekani walio kaskazini magharibi mwa Siria. Marekani imekuwa ikiwasaidia wapiganaji wa Kikurdi katika vita dhidi ya kundi la Islamic State. Waziri Mkuu wa Bangladesh Sheikh Hasina anatabiriwa kushinda uchaguzi mkuu utakaofanyika wiki hii, wakati mshindani wake anakabiliwa na hali ya sintofahamu gerezani. Hasina anagombea muhula wa nne madarakani na kura za maoni zinaonyesha kwamba ataibuka mshindi kwa urahisi katika uchaguzi wa Desemba 30 licha ya kukosolewa kwa matumizi ya nguvu kuzidi kiasi. Mshindani wake Khaleda Zia anazuiliwa gerezani baada ya kuhukumiwa miaka 17 kwa makosa ya ufisadi ambayo chama chake cha Bangladesh National Party BNP kinasema yamechochewa kisiasa.